Habari. Naitwa Dr. Faruku Herman, ni mkurugenzi wa kituo cha Raju Natural Therapy ambacho kipo Ilala, Ilala Mchikichini, ni karibu kabisa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na tunashughulika na mambo mbalimbali katika tiba za binadamu, na jambo ambalo kubwa tunalifanya ni kwamba imekuwa ni msaada mkubwa kwetu sisi kuwasaidia watu ambao wana maradhi mbalimbali, na pia kuwasaidia watu ambao ama walikuwa hawawezi kugharamia matibabu ya hospitalini. Kwa mfano, unakuta mtu ana tatizo hili. Tatizo hili ni tatizo la hemorrhoid. Tatizo la hemorrhoid inakuwa hivi. Hapa ni sehemu ya haja kubwa. Anapokwenda kujisaidia mtu, kuna nyama inatoka hapa. Sehemu ya haja kubwa inatoka nyama nje. Hii ni sehemu ambayo kuna sehemu ya haja kubwa kunaota kidonda pembeni kinatoa maji. Hii kuna sehemu ya haja kubwa pale pembeni kunaota vinyama, yani vijinyama kama uzi vinaning'inia hivi, vinakuwa vingi, vina kero. Inawezekana vikawa haviumi na nini, lakini vikawa vina kero. Sasa hizi zote tatu ni aina za hemorrhoid. Ni tatizo la hemorrhoid, na tatizo hili kwa utafiti, yani kwa uchunguzi tu, mtu hospitalini akaenda kufanya uchunguzi, basi inawezekana akachukua muda mrefu kwanza, jambo la kwanza. La pili, gharama yake kwa uchunguzi peke yake. Tumefanya uchunguzi watu walioenda Muhimbili, walioenda katika hospitali mbalimbali, tumefanya uchunguzi shingapi ambao wameambiwa, yani wakati wa uchunguzi shingapi, inaenda mpaka kuanzia shilingi 15,000 kwenda juu, 15,000 kwenda juu, bado hujapewa dawa. Na bahati mbaya katika tiba zetu za hospitali hii haina dawa, yani haina dawa ya kumeza. Matibabu yake ni kwamba inachukuliwa hii alafu inakatwa. Sasa anapokatwa mtu huyu, sisi tumeshakutana na mtu ambaye amekatwa, huwa anapata shida sana, yani tatizo hili linarudi baadaye, anaumwa na mgongo, mgongo unauma sana, na anakuwa msaada wake mkubwa ni kunywa dawa za maumivu kama Diclopa na dawa nyingine. Kwa hiyo mara nyingine unakuta mtu anakuwa anasumbuka sana tatizo hili, lakini baada ya kuja tiba za asili zimekuja kuwasaidia watu. Moja, gharama yake imekuwa ni ndogo. Nataka nikwambie ugonjwa huu kwa mfano kwangu mimi tunautibu kwa sababu hauhitaji uchunguzi. Yaani wewe ukishakuwa na ile nyama inatoka ni hemorrhoid. Damu inatoka peke yake ni hemorrhoid. Kuna maumivu wakati wa haja kubwa lakini hakuna damu, hakuna mvimbe, ni hemorrhoid. Sasa kuna internal hemorrhoid na external hemorrhoid. Zote ni bawasiri kwa Kiswahili zinaitwa. Sasa hizi mtu akichukua dawa yake unaipata kwetu kwa shilingi 20,000. Utaona kama ni nyingi. Sasa wale maskini tunawasaidia, maana sisi sera yetu ni tiba mbadala kwa watu wenye kipato cha chini. Wale watu wenye kipato cha juu, kuna mtu sisi tunakutana naye akaja anataka dawa ya sukari, tukamwambia dawa ya sukari ipo, lakini gharama yake ni shilingi 20,000. Akasema hiyo si dawa ya sukari, kwa sababu dawa sukari haiwezi kauzwa rahisi kiasi hivyo. Dawa sukari watu wameshindwa, mahospitali yameshindwa, leo unauza 20,000. Kwa hiyo hiyo si dawa sukari. Akaikataa dawa ile ya sukari kwa sababu tu bei yake ni ndogo. Sasa hawa matajiri waende kwenye tiba za ghali. Sisi tunataka wale watu wenye kipato cha chini. Kwa hiyo 20,000 kwa tiba hii kwa hospitali ni uchunguzi peke yake, hujapata bado matibabu bado. Kwa hiyo kwetu sisi ni matibabu ya kukuponyesha kabisa kwa shilingi 20,000. Dawa hiyo hiyo utakunywa, dawa hiyo hiyo utapaka. Ni dawa ya asili isiyokuwa na madhara ya aina yoyote, unaweza kutumia kwetu. Lakini jambo lingine ambalo nataka nilimalizie katika mada hii kidogo, nigusie kitabu hiki. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 10,000. Kinauzwa shilingi 10,000 T shillings kwa pesa ya Tanzania, shilingi 10,000. Ni bei rahisi, usione pia ni ghali, ni rahisi sana Kuchapisha kitabu chenye rangi mpaka ndani kinakuwa gharama inakuwa ni kubwa. Sasa kitabu hiki unapokipata, kitabu hiki ndani kuna mada tumeweka mada. Kwanza tumeongelea ugonjwa huu huo huo huu wa hemorrhoid. Tumeongelea hapa, nadhani unaona ugonjwa wa hemorrhoid huu hapa na picha zake na maelezo na vyakula gani usile tumeweka. Lakini jambo lingine katika kitabu hiki tumeweka mada hii ambayo mada hii haielezeki katika jumuiya, yani huwezi ukaenda labda katika mkusanyiko wa watu ukaizungumza mada hii sehemu yenye mchanganyiko na watoto, mtu wengine sawa, unaita semina ya wanawake watupu, lakini wanawake wanakuja wale wengine wanakuja na binti zao, kwa hiyo inakuwa kidogo ni ngumu kuielezea hii hapa. Sasa tumeificha kwenye kitabu hiki hapa. Sasa kitabu hiki utakipata hiki, isome mada hii. Mada hii inaelezea hivi: wanawake watamu kitandani. Sasa mada hii watu wengi huwa wananiulizaga, kwa nini umezungumzia wanawake watamu kitandani? Tumefanya hivi kwa sababu imekuja maswali mengi sana, watu wanakuja kunifuata mimi wananiuliza. Anakuja mtu ananiambia, dokta, mke wangu ninapomwingilia katika tendo la ndoa, ninapomwingilia anajikojolea mkojo, yani pale kitandani panaloa mkojo mwingi sana. Kitendo hiki cha mwanamke kutoa mkojo wakati wa tendo la ndoa, kwanza moja, ule si mkojo, kwa sababu huwa unatoka mwingi kuliko mkojo wa kawaida. Sasa kitaalamu ule mkojo ule si mkojo, na kihukumu wala si najisi. Ule ni maji yanatoka kwenye mwili katika sehemu nyingine kabisa. Yale maji yanatoka mengi. Kuna mwingine anaweza akatoa lita 10 pale pale kitandani. Sasa kuna mkojo lita 10 hakuna. Kwa hiyo ule mkojo, yule mwanamke kutoa mkojo ule si mgonjwa. Si mgonjwa, ni maumbile. Na huyu ni mwanamke bora kitandani. Mwanamke namba 1 bora kitandani ni mwanamke ambaye unapomwingilia anatoa mkojo. Sasa nini cha kufanya? Ule si mkojo kwanza, ni maji, anatoa maji mengi. Yale maji kama anajikojolea kitandani pale, akisikia raha sana. Ni mwanamke ambaye duniani wanamtafuta watu. Tena wale wanaocheza picha za X kama watamuona huyu watambeba. Ni mwanamke bora sana. Ukimpata mwanamke huyu, ni mwanamke mwenye hisia za juu, mwanamke mwenye starehe, mwanamke ambaye atakusababisha wewe mwanaume nguvu zako zisiishe, unakuwa na nguvu maradufu. Yale maji yanapotoka kikumwagia, unakuwa na nguvu maradufu. Sasa nini cha kufanya? Kama mkeo yuko hivyo, tandika karatasi kitandani kama vile unamtandikia mtoto mwenye kukojoa kitandani. Kisha ingieni katika seksi. Fanya seksi vizuri, utasikia raha sana. Lakini kwa mwenye kujua, sasa nataka niwajuze na nyinyi mjue kwamba ukimwona mwanamke huyo mng'ang'anie, mkamate, ni wa kwako huyo. Ni dhahabu, na huyu ni mwanamke namba 1 duniani kwa raha, mwanamke mtamu kitandani, namba 1. Namba 2 tumeeleza kwenye kitabu hiki. Namba 2, kuna mwanamke ambaye anapofanya tendo la ndoa huwa kama anapoteza fahamu. Mara nyingi utamwona mwanamke anatamka maneno ambayo sio ya kawaida. Akisikia raha katika tendo la ndoa utamsikia anasema nitukanie baba, tukanie mama. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanatamkwa pale na hapati madhambi wala sio tatizo, kwa sababu ile sehemu maneno yote yanatamkwa. Kwa hiyo nitukanie baba, tukanie baba, nasikia raha, nasikia raha, mpenzi nini. Na mwanaume pia mwingine anaweza akasema oh, nitakujengea gorofa na nini na nini pale, wakati mwenyewe hata uwezo wa kibanda hana. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanatamkwa pale. Sasa ukimsikia mwanamke kama hivyo anakuambia tukanie baba, mpenzi wangu, nikupe nini mpenzi? Sasa ile ni kawaida kwamba yule mwanamke ni mwanamke mzuri, lakini namba 2 duniani, mwanamke mtamu namba 2. Sio tatizo, wala usimzibe mdomo, usimzibe mdomo. Kama una redio, zidisha sauti ya redio kwa nguvu, kisha endelea kufanya hivyo, mpe raha yule na wewe. Kwa hiyo kwa watu wenye kujua wanawake, yule mwanamke ni bora, na kama wakimgundua watu wanaweza kumchukua. Kwa hiyo hiyo ni hali halisi, na tumeelekeza hapa. Hii nakuelezea kwa ufupi. Namba 3 ya mwanamke bora kitandani tuelezea kwenye kitabu chetu hiki cha Fawaid, maswali na majibu kuhusu tiba asili. Tumeeleza namba 3 ya mwanamke ambaye ni mwanamke bora kabisa kabisa kitandani. Ni mwanamke ambaye anapofanya sex, anafanya tendo la ndoa, sauti zinatoka mpaka nje Nyumba ya tatu ya pili wanaweza kasikia, au nje hapo wanaweza kasikia. Wamekuwa wanaume wengine wanalalamika, mke wangu anapiga kelele bwana. Hapana, yule ni mwanamke bora na usiogope, tafuta njia ya kuficha sauti isikike nje, lakini usimzuie, mwachie uhuru apige kelele anavyotaka, manake ile ni sehemu ya starehe na hiyo ndo starehe yake. Na watu kama tunaojua wanawake kama sisi, tukikuta mwanamke kimya, tunashangaa, unamwona ana kasoro. Mwanamke ana kasoro anakuwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, kitabu hiki tumekielezea. Na namba 4 ambayo ndio mwisho nimeelezea wa kwanza mpaka wa 4. Namba 4 ni mwanamke ambayo anapochezewa kidogo kidogo tu basi huwa analoa, sehemu zake za tupu zinaloa haraka. Ni mwanamke pia mzuri, hawi mkavu. Ni mwanamke mwingine unaweza ukamchezea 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 mpaka kesho, lakini hakuna kitu kinachotoka. Lakini huyu anakuwa anatoka maji. Kwa hiyo akitoka maji mepesi yenye kunatanata, huyu mwanamke ni mwanamke bora sana, lakini ni mwanamke bora namba 4. Kwa hiyo tumeandika namba 1 mpaka namba 4 katika kitabu chetu hiki. Kitafute kitabu hiki. Kitabu hiki utakipata, lakini pia kuna wanawake ambao sasa anakwambia mimi tangu nimeolewa mpaka kufika umri huu, tangu nimeolewa mpaka nifika umri huu sijapata kuona ladha ya tendo la ndoa. Nasikia tu kwamba kuna kukojoa na nini, lakini yeye hajui kukojoa. Kwa hiyo hawa pia ni maradhi haya walikuwa nayo, wanaweza karekebishika na unaweza kutumia dawa na hali hiyo ikawa nzuri na ukasikia ladha kama watu wengine wanavyosikia ladha katika tendo la ndoa. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaomba kwa habari mbalimbali fuatilia katika Facebook page yetu ya Dr. Farouk Herman, au tutafute kwa namba ya simu kwa 07, kama uko nje ya nchi anza na alama kujumlisha 255 719 627 740. Anza na alama kujumlisha 255 707 719 627 740. Unaweza kututafuta wakati wowote, au kama ni mtu ambaye uko Tanzania, tunatembelea kila mwezi, tunakuwa na ziara ya mara moja. Tunaanza siku moja Dodoma, siku moja Singida, siku moja Manyara ambayo ni Babati, siku moja Arusha mjini na siku moja Moshi ambayo ni makao makuu ya mkoa wa Kilimanjaro. Tunaenda katikati ya mkoa tu. Na mwanzo wa mwezi tunaanzia mikoa ya Tanga na Morogoro, na kuanzia tarehe 10 mpaka 15 hivi tunaanza mikoa ya Lindi, Masasi na Mtwara na sehemu nyingine mbalimbali huwa pia tuwatembelea. Lakini ukiwa Dar es Salaam tutafute eneo la Ilala Mchikichini karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Eneo la kushoto kama unatokea Magomeni kuna kota za serikali, nyumba za serikali ndogo ndogo za zamani, kuna sehemu kuna makaburi pale, makaburini ndio ofisi yetu ilipo, eneo la Ilala Mchikichini. Unaweza kutupata pale, kuniona ni bure, na mbele utakuta ofisi ambayo tunatoa dawa zile, na nyuma kuna ofisi ya daktari. Kwa maelezo zaidi unaweza kumwona daktari kwa nyuma, lakini ni bure. Kumwona daktari ni bure, na wakati wote unaweza kupata ushauri kutoka kwetu. Asanteni na karibuni sana.